Na jingine ambalo tunakuwa nalo wanaume, hasa sisi watu wazima, hutokezea mmoja katika wanandoa, Allah akampa mtihani, mwingine wa maradhi, nasallallahu salama wal afia, na maradhi mengine hupelekea mpaka akili ikaruka, au siku hizi hizi hali zilizoenea za ugonjwa huu wa kupooza, Allah tuhifadhi. Basi jambo hili mara nyingi wanandoa hutafuta uchochoro wa kutokea, aidha akamtelekeza yule mwanamke, au kama ni mwanamume aliyepata mtihani huo, mwanamke akasema mimi siwezi kustahamili, kwa hivyo akatafuta njia akatoka katika ndoa. Kwa hivyo hii si katika jambo la kusifiwa la kuhimidiwa. Allah anasema wala tansau alfadla bainakum, Msisahau fadhila zile mlizofanyiana baina yenu. Kitana hani, au sio? Hani maana yake nini? Asali. Leo vipi imekuwa ile chungu inaitwaje? Imekuwa shubiri kwa sababu ya mtihani uliopita. Mara moja katika mababu zangu alirudi machungani, akamkuta mdogo wake yuko nyumbani. Huyo mdogo wenyewe, mdogo wake hapungui miaka 75, yuko nyumbani. Haya mama, vipi? Mama wangu kaniacha. Hakuacha. Ah, bismillah, twende. Kufika kwa yule bwana, shemeji yake, na yeye mtu mzima hajiwezi. Vipi? Ah, nimemwacha. Akamuuliza, umemwachia nani? Huyu umemwachia nani? Ulimchukua hapa maziwa yamesimama, leo ushampopotoa, ushamvuruga, unaniambia unamwachia nani? Chukua mashaka yako haya. Kwa hivyo tusije tukawa na sisi ni watu wa namna hiyo. Imetokezea mtihani, muuguze mkeo, haki ya kumuuguza, wala si kwamba kaumwa ende kwao. Ni wako ule kwa hali zake zote, akiwa mzima, akiwa mgonjwa, akiwa na furaha, katika hali yoyote. Nafikiri muda umekwenda sana. Inshallah Allah atuwafikishe katika yale ambayo anayapenda na kuyaridhia.